Bado tukiwa tunaendelea na habari kuhusiana na sensa ya watu na makazi, na sasa tuelekee huko Zanzibar. Zoezi la sensa ya watu na makazi limeonekana kwenda vizuri katika visiwa vya Zanzibar, pamoja na changamoto nyingi kujitokeza kwa baadhi ya watu kuonesha ishara za kutokushiriki zoezi hilo.
Kwa wale watu wasio na makazi maalumu na wasafiri wamehesabiwa usiku na kumalizia wakati wa asubuhi mapema katika maeneo husika.
Katika eneo la bandari, makarani wamefika ili kuwahesabu watu wote waliokuwa wakisafiri kutoka Pemba kuja Unguja pamoja na maeneo mbalimbali yakiwemo maeneo ya sokoni.
Akizungumza mara baada ya kuhesabiwa, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad amesema hakuna dini iliamrisha watu kutokuhesabiwa kama baadhi ya watu walioleta visingizio kuwa dini ya Kiislamu inakataza watu kuhesabiwa.
Amewataka wote wanaowashawishi wananchi kutojiandikisha waache ajenda zao ambazo zitarejesha nyuma maendeleo ya nchi.
Hatuja kuwapata kwamba mbona hapa kulikuwa na mashehe wakubwa kweli kweli, kina Bin Sumeti, kina hao nani Mwenye Baraka walikuwa Zanzibar hapa, kina Sheikh Alawi nani Yusuf nani Suleiman Alawi walikuwa hapa Zanzibar hapa. Hata siku moja hatuja kusikia mashehe hao wakubwa wakisema sensa ni haramu. Kwa nasema wameingia watu wamewapotosha wananchi, lakini wananchi wakielimishwa wangefahamu kabisa na wanafahamu kabisa.
Kwa upande wake, makamu wa pili wa rais Balozi Seif Ali Iddi mara baada tu ya kuhesabiwa amesema kwa swala la kuhesabiwa ni la kisheria, huku akiwataka makarani kuhakikisha wanafanya kazi zao kulingana na utaratibu waliopangiwa.
Wananchi wa Zanzibar wakubali kuhesabiwa, kwa sababu swala la kuhesabiwa kwanza sio swali la hiari, hili ni zoezi la lazima kwa mujibu wa sheria. Kwa mimi ningewasihi sana wananchi wakubali kuhesabiwa, kwa sababu kuhesabiwa, kujulikana idadi yetu ni kwa manufaa yetu wenyewe.
Kwa upande wao, mtakwimu mkuu wa serikali ya Zanzibar Bwana Mohamed Hafidh na mratibu wa sensa ya Zanzibar Mayasa Mahfudh wameelezea matarajio yao kulingana na zoezi hilo lilivyoanza.
Kulikuwa na changamoto za watu wawili tu bandarini pale waliokuwa wameshuka meli, walikataa kidogo, lakini baada ya kuelimishwa wamekubali na wamehesabiwa wote. Kwa mpaka sasa hivi hatujapata changamoto ya mtu ambaye amekataa mpaka ikafika hadi kuchukuliwa sheria zilizopo.
Kwa ule wasiwasi ambao ulikuwepo kabla ya kuanza kwa zoezi hili jana, watu wameelimika, wamejua umuhimu wa hili zoezi na wameshiriki. Mfano mzuri tumeona jana tu, zoezi limeanza saa 6 dakika 1